Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwa nazungumza kuhusu kanuni kwamba neno la Mungu limekuwa likifundishwa na limekuwa likifundishwa bila kanuni zozote. Mtu anajaribu kupata mambo kutoka kwenye kichwa chake, anasoma neno, anapata akili yake inavyomtuma, anafasiri hivyo, na wengine wanayachukua hivyo. Na shida nyingine ni kwamba watu wengi au wahubiri wengi au walimu wengi hawahubiri kitu au kufundisha kitu ambacho wamekitafiti, wamekisoma, wamekifanyia kazi. Wengi hawafanyi hivyo, wanahubiri na kufundisha kitu ambacho wamekisikia. Kwa mfano kama hapa mimi nazungumza leo, mtu ananisikia na yeye anakwenda kuhubiri kile alichokisikia. Lakini neno la Mungu linahitaji kulichunguza. Ndio maana tumesema semina hii ni ya kuchunguza maandiko, sio ya kusikia tu. Jana nilisisitiza nikasema ni vizuri sana ukawa na Biblia. Ndio maana hasa ya kuchunguza maandiko, kwa sababu tunaishi katika kizazi kibaya. Mafundisho ya uongo, mafundisho ya upotofu yamekuwa mengi, hayana mpaka. Huwezi kusema hapa wala pale, kila mahali yameenea, kwa sababu kila mtu anajaribu kufanya kama anavyotaka. Lakini lugha ya Mungu ipo ambayo hatuielewi. Kuna mambo mengine kama tungezungumza na Mungu angeweza kutuuliza, nilisema wapi? Je, nimewahi kutamka maneno kama haya? Kumbe hatukumuelewa. Katika kuhitimisha somo langu la jana, nilimalizia kipengele ambacho najua sikukieleza vizuri. Nataka nikimalizie nianze somo lingine kwa dakika chache tu, nimalizie kipengele nilichokiachia jana. Kipengele nilichokiachia jana kilikuwa ni Isaya sura ya 14 na mstari wa 12 na 13. Yale maneno yamekuwa yakifundishwa kwamba ni maneno ya shetani. Mungu mbinguni alipomuona shetani amejiinua. Mafundisho yanasema shetani alikuwa ni malaika wa Mungu, alikuwa mwimbaji wa sifa, aliongoza sifa mbinguni, alafu akajivuna. Mungu alipokasirika akamfukuza, akamtupia chini. Unapodai maandiko yako wapi, wanakufunulia Isaya 14. Isaya 14 mstari wa 12. Na nikaeleza jana kuhusu kanuni ya kufuata mtiririko wa habari. Ukirudi kuanzia mstari wa 3 na kuendelea, Biblia inasema Mungu alikuwa anapeleka ujumbe kwa mfalme wa Babeli ambaye aliwatawala mataifa, aliwatawala Israeli. Na Mungu anasema nitakwenda kwa sababu umejiinua, ewe mfalme wa Babeli, nitakushusha chini. Ukianzia mwanzo habari ilikotoka utaelewa Mungu alikuwa anazungumza nini. Sasa mafundisho yanayoanzia katikati, unasoma mstari wa 12 unasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri. Na watu wanajifunza kwamba huyu ni shetani, alikuwa anafukuzwa toka mbinguni. Kwa nini watu wanasema alikuwa malaika? Kwa nini wanasema alikuwa mwimbaji? Maandiko yanasema mstari wa 11. Mstari wa 11, kama una Biblia yako. Mstari wa 11 unasema fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako. Na sauti ya vinanda vyako. Funza wametandazwa chini yako na vidudu vinakufunika.
Kutokana na mstari huu wanasema shetani akiwa mbinguni kabla ya kushushwa duniani alikuwa mpiga vinanda. Kwa kanuni za kufasiri Biblia, ukifuata habari kuanzia, haimsemi shetani, inamsema mfalme wa Babeli Nebukadreza, ambaye aliwatawala na kuwamiliki wa Israeli, lakini akajiinua kwamba anafanana na Mungu. Mungu akasema, Isaya, toa unabii juu ya Babeli, nitamwangusha, nitamshusha kuzimu na vinanda vyake. Kwa nini anazungumza vinanda? Kanuni ya historia, kanuni ya kihistoria na kijiografia iko hivi katika Biblia. Kila mfalme, tungesema ikulu katika historia ya kibiblia, kila mfalme kwenye ikulu yake kulikuwa na wapiga vinanda, kulikuwa na wapiga muziki. Maana ya ikulu, ikulu yoyote ya mfalme kulikuwa na muziki, kulikuwa na wapiga vinanda. Ukiondolewa katika ufalme, vinanda vinaondoka. Hata Sauli, ukisoma Biblia, alipokuwa mfalme alitafutwa Daudi, akawa anapiga vinanda na kinubi katika nyumba ya Sauli. Wangapi wamesikia hayo? Wangapi wamewahi kusoma hayo? Haleluya. Kila mfalme alikuwa ukiwa mfalme, kama pale ikulu alipo rais wetu, pale panakuwa na wapiga vinanda, panakuwa na wapiga muziki kumburudisha mfalme. Sauli alipewa Daudi awe anamburudisha katika ikulu yake na wafalme wengine. Hata mfalme Nebukadreza alipokuwa akitawala nchi zote za Israeli na Babeli na nchi jirani, alikuwa na utukufu na wapiga vinanda. Mungu anatabiri kupitia Isaya, anasema nitakushusha pamoja na vinanda vyako. Watu wanasema unaona, shetani alikuwa anapiga vinanda mbinguni. Sio kweli, sio kweli. Nikuhakikishie, nikuthibitishie tena. Ukisoma mstari wa 10, anasema hao wote watajibu na kukuambia, je, wewe nawe umekuwa dhaifu kama sisi? Wewe nawe umekuwa kama sisi. Je, Mungu alikuwa na maana watamwambia shetani kwamba na wewe shetani sasa umekuwa kama sisi? Shetani anaweza kufanana na sisi? Shetani anaweza kufanana na sisi? Mungu anasema nitakapomshusha mfalme wa Babeli ndipo mataifa yote watamzomea na kusema sasa wewe ulitutawala na wewe umekuwa kama sisi. Sio shetani. Shetani hawezi kuwa kama sisi. Nikuonyeshe mstari mwingine. Nisome mstari wa 19. Nisome mstari wa 18. Wafalme wote wa mataifa wamezikwa wote kwa heshima, kila mmoja ndani ya nyumba yake mwenyewe. Mungu anamwambia Isaya, umwambie mfalme wa Babeli, wafalme wote wanazikwa kwa heshima ndani ya miji yao, ndani ya nyumba yao, lakini wewe kwa kiburi chako hutazikwa. Shetani anazikwa? Shetani anazikwa? Kwa nini tunamsingizia shetani kwa maneno ambayo hayamuhusu? 19 anasema, bali wewe umetupwa mbali na kaburi lako, kama chipukizi lililochukiza kabisa, kama vazi la wale waliouawa, wale waliochomwa kwa upanga. Mungu anamwapia mfalme wa Babeli kwa kiburi chake kwamba utakufa, hutazikwa kwenye makaburi ya wenzio. Kama alikuwa ni shetani, shetani anazikwa, alizikwa lini? Haya utayakuta unaposoma mtiririko wa habari. Ukisoma kapengele kamoja unasema kweli, Ukisoma habari nzima inakukataa, inasema huyu sio shetani. Sasa watu wengi wanasema shetani alikuwa malaika, alikuwa mwimbaji, alikuwa mbinguni. Wapi? Hapa. Na wanasoma soma 12 na 13 na 14. Unasema kweli. Nikupe jambo lingine hapo hapo. Nikupe jambo lingine hapo hapo. Wangapi wamesoma andiko linalosema Lucifer? Anyoshe mkono. Aliyewahi kusoma kwenye Biblia yake andiko linasema Lucifer. Tuliomo humu ndani, yoyote yule, hata kama wachungaji wamo, hata kama askofu, jana sikuuliza. Hata kama askofu, hata kama ni papa yumo, anionyeshe andiko alikosoma linasema Lucifer. Wangapi wamewahi kutamka kusema shetani ni Lucifer? Waliowahi kutamka ni nani? Umepata wapi jina la Lucifer? Mpaka unamwita shetani ni Lucifer, umempata wapi? Si ni kwa kusikia? Umewahi kusoma? Unaona uongo unavyodanganya kanisa. Ukiingia katika Biblia, Lucifer sio jina la shetani. Jana nimetamka kwa haraka, wengine mpaka wamekwazika, wamesikitika. Sasa nataka nikuonyeshe maandiko. Sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Unisikilize. Biblia, uandishi wa Biblia ulikuwa hivi. Agano la Kale liliandikwa kwa mara ya kwanza katika lugha ya Kiebrania. Agano la Kale liliandikwa kwa mara ya kwanza katika lugha ya Kiebrania. Likawa peke yake Agano la Kale. Agano Jipya kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo kwa mara ya kwanza liliandikwa katika lugha ya Kigiriki au Kiyunani. Kukawa na maagano mawili. Agano la Kale liko kwenye lugha ya Kiebrania, Agano Jipya liko kwenye lugha ya Kigiriki. Ukaja wakati wa kuunganisha Agano la Kale na Agano Jipya liungane kiwe kitabu kimoja. Kikaunganishwa kwa kutafsiriwa. Biblia ya kwanza iliyo na Agano la Kale na Agano Jipya iliandikwa katika lugha ya Kilatini. Biblia ya kwanza katika historia iliandikwa kwa lugha ya Kilatini cha kule Italia kwa Waroma. Ikawa ndio Biblia ya kwanza ambayo inakusanya, ina Agano la Kale pamoja na Agano Jipya. Biblia ya pili kutafsiriwa kuwa na Agano la Kale pamoja na Agano Jipya ilitoka kwa lugha ya Kiingereza. Na Kiingereza cha zamani ambacho sio cha kisasa kinaitwa King James. Toleo linaitwa King James. Ilikuwa ni tafsiri ya pili kutoka Kilatini kuja Kiingereza. Ukisoma Biblia ya Kiebrania utaona neno Lucifer katika mstari wa 12 ule tunaosoma Isaya 12 4 14 12, panaposema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni ewe nyota ya alfajiri. Biblia ya Kiebrania inasema ewe Lucifer. Naona? Biblia ya Kilatini nayo inasema hivyo hivyo, ewe Lucifer. Na Biblia ya Kiingereza ile ya kwanza inayoitwa King James, ukisoma mstari huu inasema ewe Lucifer. Biblia nyingine zote zilizotafsiriwa hazina neno Lucifer, zikawa zimeachia hapo, zikatafsiriwa kwa lugha kwamba badala ya Lucifer wakatafuta tafsiri ya Lucifer ni nini. Tafsiri ya Lucifer ni nyota ya asubuhi. Kwa hiyo ukisoma Biblia yako utaona ule mstari umeandikwa nyota ya alfajiri.
Ukienda kwenye lugha ya King James hapasemi nyota ya alfajiri, inasema ewe Lucifer. Lucifer maana yake nyota ya alfajiri au nyota ya asubuhi. Ukisoma Biblia toka Agano la Kale mpaka Agano Jipya, nyota ya asubuhi ni Mungu. Nyota ya asubuhi ni Yesu. Nikupe maandiko machache kwa sababu ni somo la jana. Nitaka, maana wengine watasema nilitamka tu nilikuwa sielewi. Nakutamkia maandiko machache, ukinifuata nitakupa maandiko mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kwa mfano kitabu cha Petro ya pili, Petro wa pili, maana tunachunguza maandiko kuona ukweli. Petro wa pili sura ya pili ya Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza, kama naandika, nasoma mstari wa 18 au nianzie 19. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Tunatakiwa kuvumilia na kusubiri mpaka nyota ya asubuhi ing'ae ndani ya mioyo yetu. Nyota ya asubuhi inayotakiwa kung'aa ndani ya maisha yetu ni nani? Ni Mungu. Mungu anaitwa nyota ya asubuhi. Anatakiwa ang'ae katika maisha yetu. Wangapi wanaijua nyota ya asubuhi? Sio ndani ya Biblia, huko nje. Wangapi wanaijua nyota ya asubuhi? Ukiamka alfajiri kuna kuwaga na nyota moja inatokea mashariki. Zile saa 10, 11 kuna nyota inawaka sana. Wangapi wameiona ile nyota? Biblia inafananisha ile nyota. Biblia inasema sisi waamini ni nyota. Unaona? Sisi waamini tunaomwamini Yesu tunaitwa nyota. Lakini Yesu anaitwa nyota ya alfajiri. Yaani nyota inayong'aa kuliko nyota zote. Unaona? Wewe ni nyota katika Biblia, lakini Yesu ni nyota ya asubuhi. Maana nyota nyingine hazing'ai, zina mwanga wa kawaida, lakini nyota ya asubuhi ina mwanga mkali. Na Yesu anasema nyota ya asubuhi iangaze mioyoni mwenu. Haleluya. Je, na shetani atakuwa nyota ya asubuhi? Nikupe andiko lingine mara moja, maana nataka nitoke hapo. Ukisoma Ufunuo sura ya kwanza, mstari wa 15. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 15. Anamuelezea Yesu. Yohana alikuwa anamuelezea Yesu katika maono yake, anasema na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Mstari wa 16, naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume na upanga mkali. Huyo Yesu ameshika nyota katika mkono wake. Luka soma mstari wa 20. Mstari wa 20 unasema, siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na vile vinara saba vya dhahabu na nyota saba ni malaika wa yale makanisa. Katika Biblia malaika wa makanisa ni wewe na mimi. Haleluya.
Ndio wanaoitwa malaika wa makanisa, wanaitwa nyota. Wameshikwa na mkono wa nyota ile kuu ya asubuhi. Yesu ni nyota ya asubuhi, sisi ni nyota za kawaida. Yesu ni Mungu, sisi ni miungu. Yeye ni mchungaji mkuu, sisi ni wachungaji. Yeye ni mzee, sisi ni wazee. Yeye ni mfalme, sisi ni wafalme. Yeye ni Bwana, sisi ni Bwana. Yeye ni nyota ya alfajiri, sisi ni nyota za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kumpa sifa ya Mungu kampa shetani. Nimalizie andiko kwa haraka. Ufunuo tena hiyo hiyo, niongeze mara moja. Sura ya 9. Ufunuo sura ya 9, malaika wa mstari wa kwanza. Sura ya 9 mstari wa kwanza, malaika wa tano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Nyota iliyoshuka kutoka mbinguni ikiwa na ufunguo wa kuzimu ni nani? Yesu Kristo. Haleluya. Yesu ndiye nyota iliyo na ufunguo wa kuzimu. Kwa haraka nimalizie sura ya 22 ya Ufunuo ili nikome hapo. Na nilitaka nikuthibitishie, maana jana niliacha hewani wengine nikawachanganya. 22 Ufunuo. Sikiliza maneno haya. Sura ya 22 mstari wa 16. 22:16. Kama na Biblia yako inasema, mimi ni Yesu. Mimi ni Yesu. Anayesema hivyo ni nani? Anayesema hivyo, anayesema mimi ni Yesu ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Anajifunua kwa Yohana, anasema mimi ni Yesu. Nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndiye niliye shina la mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Haleluya. Mimi ni Yesu niliye shina la Daudi, ile nyota inayong'aa asubuhi. Katika Isaya anasema ulikuwa nyota ya asubuhi, lakini nakutupa chini. Alikuwa anamsema mfalme aliyemuinua akamfananisha na heshima yake. Amemdharau Mungu, sasa anamtupa. Nilikufanya uwe nyota, sasa nakushusha chini. Wala sio shetani. Nikupe madhara yake. Nikupe madhara yake. Kabla ya madhara nikupe kitu kidogo. Ukiwa na mtoto, ukiwa na watoto ndani ya nyumba, labda nitoe mfano, mtoto mmoja anaitwa John. Nitoe mfano tu. Kila siku John, we John, we John, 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 John. Anajisikia vizuri sana. Maana mnamsema sema, wengine hamwasemi. Siku msio msema, anajiuliza mbona leo hawajanisema? Anachukua kikombe, anakipiga chini. Pa! We John, John, John. Sasa sawa, nilikuwa nataka hiyo hiyo. Mnapomsema anajisikia. John yuko wapi? Nani amefanya hapa? Sio John. Sio John, John, John. Ile jina la kumsema sema unampa nguvu, unampa kiburi, unampa anajisikia. Kumsema shetani, kumsema sana shetani ni kumpa nguvu. Watu wengine wanamsema sana shetani, wanafikiri ndio kumkataa. Kila kitu shetani, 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 shetani. Wao wanadhani shetani atakasirika. Ukimsema sana shetani hakasiriki, unampa nguvu. Kwa nini usimseme Yesu? Kuna watu hawamsemi Yesu siku nzima, lakini wamemsema shetani mara 5 mara 6.
Wanadhani shetani atakasirika kwa kusemwa. Shetani anafurahi kwa kumsema. Endelea kusema. Umekula viazi vibichi, vimekusokota tumbo, shetani. Asa sawa. Umeenda Usangu bila chandarua, mbu amekuuma, unarudi na homa, shetani. Sawa sawa. Wewe unafikiri anakasirika, shetani hakasiriki, msemaje tu. Unatembea umejikwaa kwenye jiwe, kwa kidole kimetoka, shetani. Sawa sawa. Haitusaidii kumsema shetani, tumseme Yesu. Kosa la kanisa linaposhindwa kuelewa lugha ya Mungu, linaanza kuchukua na majina ya Yesu linampatia shetani. Jina la Yesu la nyota ya asubuhi tumeichukua, tumempa shetani. Nyota ya asubuhi maana yake Lucifer. Kama nyota ya asubuhi ni Yesu, maana yake Lucifer ni jina la Yesu. Watu wameshindwa kulielewa Biblia na lugha ya Mungu, wamelichukua jina la Lucifer wanasema shetani. Kwa hiyo kila unaposema Lucifer, Lucifer, unamwambia wewe ni nyota ya asubuhi, wewe ni nyota ya asubuhi, anasema sawa sawa. Unampa jina ambalo sio lake. Kwa nini? Umeshindwa kusoma utaratibu wa Biblia inavyotakiwa. Umeshindwa kufuata kanuni. Kwa kukosa kanuni umekosea na majibu. Tunamsifu shetani bila kujua. Shuhuda zinasimama kanisani, mtu anasimama, shetani amejiinua. Shetani. Sasa najiuliza, amejiinua amekukuta wapi? Wanadhani wanamshinda shetani, kumbe wanamtia nguvu. Kila kitu tu shetani, shetani. Sasa haitoshi, tumechukua hata jina la Yesu nalo tumempa shetani. Unafikiri kumuita shetani Lucifer anakasirika? Muitage sana na atakupenda. Kwa sababu sio jina lake, amebambikiziwa. Kwa nini amebambikiziwa? Kwa kuto kuyaelewa maandiko. Unanielewa jamani? Kama unielewi kwa haraka, kasome vizuri. Hii ndio shida. Shida tulionayo, kuto kuielewa lugha ya Biblia na kuto kumuelewa Mungu. Tunapokosea tunampa nguvu shetani. Tunampa nguvu shetani. Kuna watu maisha yao ni madhaifu makanisani, imani dhaifu, hawana faida, lakini vinywani mwao wanamsema shetani kila siku. Wanadhani wanapata usalama. Nakwambia ndugu, kumsema shetani hakukupi usalama. Wewe msemage Yesu tu. Unapomsema Yesu ndio unampa nguvu. Unapomsema shetani ndio unampa nguvu. Dawa nyingine, silaha moja wapo ya kumshinda shetani ni kumdharau. Kama unanikubali? Silaha moja ya kumshinda shetani ni kumdharau. Hebu niende kwenye somo la leo. Nilitaka nigusie kidogo jana, maana niliishia mwishoni nikasema huenda nimewacha watu hewani, ngoja nimalizie kidogo. Sasa naingia kwenye somo la leo. Tumesema kuielewa lugha ya Mungu ndio kichwa kikubwa. Tunachunguza maandiko na kuielewa lugha ya Mungu. Somo la leo nataka nizungumzie juu ya unabii mrefu na unabii mfupi. Wengi tuna Biblia. Kama huna Biblia, hujawahi kununua Biblia, huwezi kuelewa. Biblia imeandikwa kwa utaalamu mkubwa sana. Vitabu vitano vya mwanzo vinaitwa Torati. Yaani Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati ni Torati. Kuanzia Yoshua mpaka Esther vinaitwa historia. Lakini katika mpangilio havimo sana vile vitabu vya historia, maana vinaeleza historia. Ndani yake hakuna kitu cha maana sana kwetu, ni kama hadithi. Lakini kuna Torati.
Tuna Zaburi. Zaburi ni vile vitabu vitano vya mashairi. Ndani ya mashairi kuna unabii mwingi. Kuna unabii mwingi. Ndani ya Torati kuna unabii mwingi. Ndani ya Zaburi kuna unabii mwingi. Alafu kuna vitabu vya manabii. Kwa hiyo tunakuwa na Torati, tunakuwa na Zaburi, tunakuwa na manabii. Hata ukisoma maandiko yanakuambia Bwana atawafunulia mambo yaliyo katika Torati na katika Zaburi na katika manabii. Haya makundi matatu katika Biblia. Na hii manabii kuna vitabu 12, 17 vya manabii. Na hii vitabu kuanzia Isaya mpaka Malaki tena vimegawanywa. Kuna manabii wakuu na manabii wadogo. Manabii wakuu ni kuanzia Isaya mpaka Danieli. Vitabu vitano vinaitwa manabii wakuu. Kuanzia Hosea mpaka Malaki vinaitwa manabii wadogo. Nilichotaka sasa nikufundishe ni hiki. Kwa nini wanaitwa manabii wakuu na wengine wanaitwa manabii wadogo? Kwa nini? Wengine wanadhani Mungu ana upendeleo. Nikupe sababu kwa nini Biblia inaita wengine ni manabii wakuu, wengine ni manabii wadogo. Maana yake ni hii: manabii wakuu ni wale ambao unabii wao Mungu aliwaonyesha mambo ya muda mrefu. Yaani walionyeshwa mambo ya kutabiri tangu wakati wao na wakati uliokuwa mbele yao na wakati wa Agano Jipya mpaka mwisho wa dunia. Unabii wao ukisoma wana ujumbe tangu wakati ule wa kwao mpaka mwisho wa Agano la Kale, mpaka kuingia kipindi cha Agano Jipya. Unabii wao unaendelea mpaka kipindi chote cha kanisa, mpaka mwisho wa dunia. Unabii wao unahusu mpaka mwisho wa dunia. Hawa wanaitwa manabii wakuu, au kwa lugha nyingine wanaitwa manabii wenye unabii mrefu. Manabii waliotabiri unabii mrefu ndio wanaoitwa manabii wakuu. Nadhani tunaelewana. Sababu ya pili ya manabii wakuu, manabii wote wakuu walitoa huduma chini ya wafalme wengi. Unakuta nabii kama vile Isaya alikuwa nabii wakati wa Uzia, mfalme Uzia kafa, akaja Yotamu, bado yeye ni nabii, akaondoka, akaja Azia, bado ni nabii, akaja sijui nani, bado ni nabii. Na Yeremia hivyo hivyo, na Danieli hivyo hivyo. Daniel alikuwa nabii wakati wa Nebukadnezar, akaja Belshaza, bado Danieli ni nabii. Akaja Dario, bado Danieli ni nabii. Akaja Koresh, bado Danieli ni nabii. Hawa manabii tena unabii wao ulikuwa mrefu, wa muda mrefu mpaka mwisho wa dunia. Hawa wanaitwa ni manabii wakuu, au wanaitwa manabii waliotabiri unabii mrefu. Manabii wadogo ni wale ambao walitumika muda mfupi. Manabii wadogo ni wale waliotumika muda mfupi, alafu unabii wao haukuenda mbali, unabii wao pia ulikuwa mfupi. Manabii wengi unabii wao uliishia ndani ya Agano la Kale, na wale manabii ambao unabii wao uliendelea kidogo uliishia kipindi cha Yesu. Wengine unabii wao uliishia ndani ya Agano la Kale, haukuvuka hata Agano Jipya. Na wale ambao unabii ulivuka uliishia kipindi cha Yesu. Hao wote wanaitwa ni manabii waliotoa ujumbe mfupi au unabii mfupi. Ndio wanaoitwa manabii wadogo. Hawakuwa wadogo kwa umri wala kwa mwili. Hapana, huduma yao ilikuwa ya muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo kanuni, kwa nini naeleza mambo haya? Kuna shida katika makanisa, tuna mafundisho yaliyowachanganya Wakristo, wala sio shetani, wala sio nani, ni sisi tumejichanganya, tumejenga mafundisho yasiyo ya Mungu, yasiyo na ukweli, yanayowatishia watu, wala hayapo. Kwa nini? Mtu anafundisha habari za mwisho wa dunia, Yesu atakavyokuja na dunia itakavyokuwa, anatumia maandiko ya manabii wadogo. Mnanielewa? Unawezaje kufundisha mambo ya mwisho wa dunia unatumia maandiko ya unabii mfupi? Hivi inakubalika? Unawezaje kuchukua habari ya nabii aliyetabiri unabii mfupi ukafundishia mambo yatakavyokuwa mwisho wa dunia? Pale ndipo uongo unapoingia na upotofu ndani ya makanisa. Wakristo wamejengwa na vitu ambavyo havipo. Mungu atusaidie. Tunapotaka kujenga kuelewa kanisa litakuweje katika siku za mwisho, Yesu atakujeje, dunia itakuweje, mwisho wa dunia utakuweje, ni lazima usome unabii katika vitabu vya manabii wakuu. Kwa nini? Kwa sababu walitabiri unabii wa muda mrefu. Huwezi kueleza habari za mwisho wa dunia na kurudi kwa Yesu na dunia itakavyoishia. Unasoma maandiko katika manabii wadogo waliotabiri ujumbe mfupi, utawadanganya watu. Ndio maana udanganyifu umekuwa mkubwa, kwa sababu tunakwenda vice versa, tunakwenda kinyume. Nikupe mfano ya maandiko. Nianze, yako mengi lakini nitachambua machache. Yako mengi sana, nachambua machache. Hosea ni nabii mdogo. Yaani tunaposema mdogo ni nabii aliyetabiri mambo ya muda mfupi. Ndio tafsiri yake, uielewe kuanzia sasa. Tunaposema nabii mdogo, manake alitabiri mambo yaliyokuwa ya muda mfupi. Hosea sura ya 6. Na kama yalizidi, yaliishia kipindi cha Yesu, hayakuvuka. Wengine unabii wao uliishia Agano la Kale, wengine uliishia kipindi cha Yesu Kristo. Hosea ni nabii mdogo, sura ya 6 mstari wa kwanza. Nasoma: Njoni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Baada ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Niishie hapo. Ukisoma unaweza ukasoma zaidi, lakini maana kubwa ipo katika mistari hii. Hosea alikuwa nabii mwenye ujumbe usio wa mwisho wa dunia, ulio mfupi. Ujumbe wake uliishia kipindi cha Yesu, haukuvuka. Hosea anaambiwa, anatabiri hivi: njoni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Tumepigwa, tumeathirika, tumeonewa na hasira ya dhambi zetu, lakini atatuponya, atatuhurumia, atatuokoa. Haleluya! Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha, jeraha za maumivu ya shetani ambayo shetani ametuonea, ametuchezea, lakini Yesu anakuja atatuponya jeraha zetu. Anaendelea, anasema mstari wa pili, baada ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua.
Hosea alikuwa anatabiri habari za kifo cha Yesu Kristo. Biblia inasema Yesu alipokufa tulikufa pamoja naye. Yesu alipofufuka tukafufuka pamoja naye. Baada ya siku mbili Yesu alifufuka tukafufuka pamoja naye. Siku ya tatu tukaishi pamoja naye. Jana nilitamka maneno nikasema kuna elimu ya tarakimu. Elimu ya tarakimu. Biblia inaposema elfu, kuna matumizi ya elfu ndani ya Biblia. Ukisema 1000 umeongeza ya kwako. Biblia haisemi 1000. Sasa watu waliokosea kanuni ya kutafsiri kanuni wanasema hivi, siku moja ni sawasawa na miaka 1000. Hosea anasema siku mbili atatufufua, maana yake ni baada ya miaka 2000. Kwa hiyo siku moja ni miaka 1000, siku mbili ni miaka 2000. Wakafanya mahesabu hayo. Kwa hiyo ina maana mwaka 2000 utakuwa ni mwisho wa dunia. Wakaanza kuhubiri. Oh, mwisho umefika. 2000 Yesu anakuja. 2000. Wangapi walisikia mahubiri hayo? Walikuwa wanasoma wapi? Walihubiri sana 2000 mwisho wa dunia. Walikuwa wanasoma wapi?
Na watu walikufa. Watu walikufa wengine.
Walikufaje?
Walikufa wengine, makanisa yao walijifungia.
Walikuwa wanatumia maandiko haya ya Hosea. Hosea alisema baada ya siku mbili tutafufuliwa. Yesu anakuja baada ya siku mbili. Siku mbili ni miaka 2000. Watu wamesubiri, wasijue wamevunja kanuni. Huwezi kuhubiri habari za kuja kwa Yesu ukitumia nabii mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wametetemeka, wamehangaika, miaka 2000 imefika, watu wanakesha. Na miaka 2000 watu waliokoka wengi sana, wakifikiri mwisho wa dunia. Walipoona mwaka umepita, mwaka umepita, wakaanza kulegea. Na wale waliohubiri hivyo hawajatubu mpaka leo kusema tulikosea, maana walivunja kanuni, walidanganya watu, walitumia nabii mdogo ambaye hahusiki na mambo ya mwisho wa dunia. Utanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikupe mfano mwingine. Amos, kitabu cha Amos sura ya 8. Amos sura ya 8 mstari wa 11. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana wasilione. Maandiko haya yamejenga mafundisho mabovu ndani ya makanisa yaliyopotoka. Yanafundishwa hivi: Yesu atalinyakua kanisa, atanyakua watakatifu wake, watu wengine watabaki. Kila mtu atakuwa anaamka anakuta mwenzake hayupo, anakwenda kwa jirani anakuta mwenzake hayupo, anashangaa mtoto hayupo. Ye, wewe wako mtoto yupo? Hayupo. Hey, Yesu amewanyakua. Twende kanisani. Watakwenda kanisani wanakuta mchungaji hayupo. Watakimbia huku na huku, watakwenda wengine wanasema sijui, wengine watakuwa kwenye mabasi, watanyakuliwa ndani ya mabasi. Wanashangaa basi linaenda peke yake, halina dereva. Kuna mafundisho mengi mengi. Wale waliobaki wataanza kutafuta, twende tukahubiriwe. Watakuta mhubiri hayupo, watakwenda kwa mchungaji hayupo, watakwenda wapi? Watalitafuta neno, watahangaika. Hayo ni mafundisho ya mawazo ya mtu, wala sio Biblia.
Haya, soma kuanzia sura za nyuma. Mungu alimtuma Amos awaambie Israeli kwamba msipotubu dhambi zenu na waleta maadui, watawapiga, watawachukua, mtakuwa mateka, mtakwenda utumwani. Amos anatabiri, anasema ndugu zangu mnaokataa kusikia maneno ya Mungu sasa, siku zinakuja njaa itawakuta ya maneno. Hamsikii sasa, lakini kuna wakati mtatamani kusikia haya maneno, hamtayasikia. Mtahangaika, hamtayasikia wakati Mungu amewachukua, mmekuwa mateka wa nchi nyingine. Leo mnadharau, lakini zinakuja siku hamtasikia haya maneno. Amos anawatabiria taifa la Israeli. Muda ulipofika hawajatubu, Mungu alileta taifa la Ashuru likaja likawapiga Israeli, wakachukuliwa mateka, wakawa watumwa miaka 70. Unabii wa Amos ukawa umeishia hapo. Unanielewa? Unauchukua unabii huu unasema Yesu atakapokuja watu watakuwa wanakimbia kimbia kutafuta maneno. Hamna. Havihusiani. Kwa hiyo tunatishia na mambo ambayo wala Mungu hajawahi kusema. Kanisa linabaki na imani isiyoeleweka. Nikwambie, Yesu akija siku ya mwisho, hata kuwepo mtu wa kutangatanga, hata kuwepo mtu wa kutafuta neno. Yesu hatachukua wengine alafu wengine wabaki. Waanze kutafutana, wewe mtoto wako yuko wapi? Eti wewe mume wako yupo? Hata kuwepo. Biblia inasema kama vile radi, kama vile umeme umulikavyo toka kaskazini au mashariki mpaka magharibi, kwa nukta moja kufumba na kufumbua, dunia yote itakuwa mikononi mwa Mungu. Hakuna mtu wa kumsimulia mwenzake kwamba unajua eti Yesu amekuja.
Nyamaza kimya.
Mimi sina habari. Amekuja fulani ameondoka, hayupo fulani. Huo ni uongo. Hakuna mtu atakayemsimulia mwenzake. Ni kufumba na kufumbua, kwa dakika moja dunia yote itakuwa mikononi mwa Mungu. Hakuna atakaye kwenda kanisani kumtafuta mchungaji. Alafu anasema washirika watakapofika kwa mchungaji wakikuta na yeye amechelewa hajaenda, wataanza kumpiga. Kwamba ulikuwa unatudanganya, kumbe na wewe umebaki. Mafundisho ya shetani hayo. Kwa nini wanakosea? Wanafundisha habari za manabii wadogo ambao hawahusiki na mwisho wa dunia. Unabii wao ulikuwa mfupi na uliisha. Ukitaka kujua habari za kuja kwa Yesu na mwisho wa dunia, soma manabii wakuu. Haleluya. Nikwambie habari za Yesu Kristo alivyokuwa anawaambia wanafunzi wake. Walimuuliza wanafunzi wake, tuambie Yesu, dalili za kuja kwako zitakuweje tujue. Tuambie dalili za kurudi kwako na mwisho wa dunia. Yesu aliwaambiaje? Alisema mtaona vita, mtaona matetemeko, mtaona njaa, mtaona mapigano, taifa likipigana taifa. Hayo yote yasiwatishe, maana hayana budi kutokea, lakini mwisho wenyewe bado. Mtaona haya na haya na haya, huo ni mwanzo, mwisho bado. Yesu anaendelea anasema, mtakapoona chukizo la uharibifu lililosemwa na Danieli, asomaye afahamu. Nataka nikwambie, aliyeeleza habari za kurudi kwa Yesu na mwisho wa dunia utakavyokuwa, watu watakapojua sasa ni mwisho wa dunia, ni nabii mmoja tu katika Biblia, naye ni Danieli. Yesu anatuongoza, mkitaka kujua kuja kwa Yesu na mwisho wa dunia, soma Danieli. Hakuna mwingine anayeeleza. Tena nikwambie jambo lingine, dalili za kurudi kwa Yesu sio nyingi. Sio nyingi. Kuna dalili hii? Dalili ya kurudi kwa Yesu moja tu. Dalili ya mwisho wa dunia iko moja tu katika Biblia. Daniel ndiye anaeleza. Na Yesu anaposema anayetaka kujua asome Daniel, anajua nje ya Daniel hutaelewa mwisho wa dunia ni uongo. Soma Daniel. Daniel Dalili ya kuja kwa Yesu na mwisho wa dunia ni dalili hii moja, ni chukizo la uharibifu. Mambo ya vita, mambo ya matetemeko, mambo sijui ya nini, hiyo sio dalili ya kurudi kwa Yesu. Anasema mtakapoyaona hayo, mwisho bado. Leo kipindupindu kikitokea, Yesu anakuja. Kipindupindu kikiisha, tumesahau. Corona imekuja, Yesu anakuja. Corona imepotea, tumesahau. Tetemeko, watu wakifa sijui nini, Yesu anakuja. Ukraine kule sio wanapigana, Yesu anakuja. Vita ikiisha, tumesahau. Sasa dalili gani hizi? Tunabahatisha. Yesu alisema mtakapoona chukizo la uharibifu, anayesoma aelewe. Acha na mambo mengine ni ya uongo. Hakuna dalili nyingi za kuja kwa Yesu, sio nyingi, ni moja. Ni moja. Kulingana na nani? Kulingana tena Yesu ametuelekeza. Soma Danieli. Haleluya. Soma Danieli. Mika. Kitabu cha Mika sura ya 4. Mstari wa kwanza. Lakini itakuwa katika siku za mwisho ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, na utainuliwa juu na vilima, na watu wa mataifa watauendea makundi makundi, na mataifa wengi watakwenda na kusema, njoni twende juu mlimani kwa Bwana na nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Sayuni itatokea sheria, na neno la Bwana litatoka Yerusalemu. Nikueleze hapa. Mika anatabiri, Mungu anamfunulia. Alikuwa anamfunulia mambo ya kuzaliwa kwa Agano Jipya. Agano la Kale litapita, unakuja wakati wa Agano Jipya. Maana Agano la Kale lilikuwa la Wayahudi peke yao. Agano Jipya halitakuwa la Wayahudi peke yao, litakuwa la mataifa yote kumwendea Mungu. Mika anatabiri hivi, anasema unakuja wakati, angalia katika mlima wa Bwana. Mlima wa Bwana ni ufalme wa Mungu, unaitwa mlima. Sisi tunakaa kwenye mlima wa Bwana. Ukiokoka unakaa katika mlima wa Bwana. Katika mlima wa Bwana watu watakusanyika makundi makundi kutoka makabila, mataifa mbalimbali, watasema twende nyumbani kwa Bwana, twende mlimani kwa Bwana. Mika alikuwa anatabiri Agano Jipya linakuja, halitakuwa la Wayahudi peke yao, watu makundi kutoka mataifa mbalimbali wataanza kumwendea Mungu. Na likatimizwa Yesu alipokufa msalabani, makabila na mataifa mengine wakaanza kumwendea Mungu, wakaanza kuokoka, wakaanza kupokea Injili, wakitimiza unabii wa Mika. Leo maandiko haya yanatumika leo. Wanasema ndugu zangu, tena wahubiri wakubwa wanasema ndugu zangu, uamsho mkubwa unaokuja mbele yetu tunakokwenda, uamsho mkubwa unakuja wa kutisha. Watu wote wataokoka, mpaka shetani atakosa watu, mpaka makanisa tutashindwa mahali pa kuweka watu. Uamsho mkubwa unakuja, shetani anakwenda kunyang'anywa watu wote, watu makanisa yatajaa, tutashindwa pa kuabudia, maana watu wote watamjua Mungu. Unakuja wakati huo, wakati ulishakuja. Mika alikuwa anatabiri habari za Agano Jipya na watu wanaomwendea Mungu mataifa mataifa, na wewe umo. Sote tuliookoka sio Wayahudi. Sasa Mika alikuwa ni nabii mdogo wa kutabiri ujumbe mfupi. Ukisoma manabii wakuu, soma manabii wakuu wenye unabii mrefu, akina Isaya, akina Yeremia, akina Ezekieli, akina Daniel, wanasema siku za mwisho kutakuwa na ukengeufu mkubwa, watu watajitenga na imani, watu Watampenda Mungu, watu wataacha makanisa, watu watamfuata shetani, watu wataharibu mambo mengi, watajitenga, wataacha kumwabudu Mungu. Manabii wakuu ndivyo wanavyosema. Sasa unapobadilisha, unasoma nabii asiyehusika, unasema siku zitakuja za mwisho, watu watajaa makanisani, watu watampenda Mungu. Biblia inakataa. Siku kadiri zinavyokwenda, simama na imani, maana wengi wataacha imani. Manabii wakuu ndivyo wanavyotuambia. Siku zinazokuja, zinavyoendelea kuja, watu wengi watajitenga na imani, wengi watamwacha Mungu. Hata watakao kuwemo makanisani watakuwemo miili, lakini imani zimeondoka, upendo umeondoka. Watajaa makanisani, lakini neema ya Mungu imeondoka, upendo umeondoka, imani imeondoka, uamsho umepotea, ukengeufu umejaa, wamehalalisha dhambi, wanahalalisha maovu, yatajaa. Ndivyo manabii wakuu wanavyosema. Manabii wadogo walisema kutakuja na uamsho mkubwa, makundi watamwendea Mungu, mataifa watamwendea Mungu. Walikuwa wanatabiri kuja kwa Yesu. Manabii wakuu wanatabiri mwisho wa dunia. Tunaendea nyakati za hatari, sio nyakati za uamsho. Nataka nikwambie, hatuendei nyakati za uamsho, tunaendea nyakati za hatari, za kusimama, za kumtafuta Mungu. Tukijengwa na mafundisho ya uongo, imani za Wakristo zinapotea, zinashuka viwango. Ndio maana shetani ana nguvu sana siku hizi. Wakati mwingine tunajaribu kumfukuza shetani mpaka tunang'ang'ana naye makanisani. Sasa mnanifukuzia nini sasa? Maana tumemruhusu wenyewe na mambo yetu, alafu tunataka kumfukuza tena wenyewe. Unamuita Lucifer, unamuita wewe nyota ya asubuhi, wewe maana kuna msifu, alafu unamwambia toka. So, nitoke niende wapi? Tunamkaribisha kwa mambo yetu, kwa ujinga wetu, kwa kutokujua neno kwetu. Tunampa nafasi, alafu tunamkemea. Imani za Wakristo wengi zimeshuka. Hawampendi Mungu, hawamtafuti Mungu, hakuna wito, hakuna kusikia sauti ya Mungu. Watu wanashughulika na mambo yao, sauti ya Mungu iko mbali, wala hawamtafuti Mungu. Tuna nyakati za hatari. Uamsho sio kujaa makanisani. Uamsho ni kumcha Bwana. Uamsho ni kumwogopa Mungu. Uamsho ni kutii maneno ya Mungu, kumwogopa Mungu, kumuishia Mungu. Uamsho sio kujaa ndani ya kanisa alafu mnafanya maovu. Huo sio uamsho. Watu wakianza kumwogopa Mungu, watu wakianza kusikiliza neno la Bwana, tutasema uamsho umeshuka. Haleluya. Hofu ya Mungu imeshuka. Kwaya zinajaa, zinafanya mambo ya ajabu. Vijana wanajaa, wanafanya mambo ya ajabu. Si makanisani watu wanajaa, wanafanya mambo ya ajabu. Unasema uamsho? Sio uamsho. Hata mkiwa 50, mkiwa 100, hofu ya Mungu imetawala. Huo ni uamsho. Haleluya. Huo ni uamsho. Nilikutana na mchungaji mmoja wa Zambia, rafiki yangu, tukawa tunaongea. Aniambia, mimi nimeanzisha kanisa ndani ya miaka miwili. Nimefungua kanisa mwaka juzi, sasa ni mwaka wa pili. Nina washirika 800. Nikasema hongera. Akasema ndio. Nikasema siri yako nini? Akasema siri ndugu, siri iliyopo, tumeweka masheria mengi makanisani, ndio maana watu hawaokoki. Mimi wameokoka watu 800 kwa miaka miwili. Nawaambia njooni na mambo yenu, njooni. Njooni. Njooni na mambo yenu. Njooni, watu wanakuja na mambo yao. Ndani ya miaka miwili washirika 800, anasema ni uamsho. Huo sio uamsho. Huo sio uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Nisome tena Nimesema somo langu la leo nataka kuonyesha uongo mwingi tunaosumbuka ndani ya makanisa. Tunasoma vitu ambavyo sio vyenyewe. Kwa mfano, labda sitapata muda wa kuelezea sana. Tangu umezaliwa au tangu umeokoka mpaka sasa, sielewi una miaka mingapi, lakini injili unayoisikia kila wakati ni ile ya kusema Yesu yuko mlangoni, Yesu anakuja, watu wanatetemeka. Mimi wakati ninakuwa nikiwa kijana, sikuamini kwamba nitaoa na mimi niwe na watoto, sikuamini. Hata waliposema kuwa, nikasema kuoa kwa nini? Mbona Yesu anakuja? Maana kila siku Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu anakuja. Ndio injili, ili uonekane wewe ni mtu wa Mungu, uambie watu Yesu anakuja. Sasa tangu ulianza kusikia Yesu amekuja, kuna makosa ya kuelewa neno la Mungu. Yesu anasema mpaka mtakapoliona chukizo la uharibifu ndio Yesu atatokea. Kabla ya chukizo la uharibifu Yesu haji. Fanyeni kazi ya injili, mtumikieni Bwana, inueni, mwinueni Bwana, tumika, fanya kazi ya Mungu. Yesu haji mpaka wakati uliokusudiwa. Utasikia Yesu anakuja mpaka utakufa na wewe. Utawaachia watoto wako nao wanasema Yesu anakuja, Yesu anakuja, nao watakufa, Yesu anakuja. Kwa nini? Hatusomi Biblia inavyotueleza. Tunasoma vingine. Tunasoma vingine. Watu wanaomba Yesu, unachelewa nini? Yesu njoo. Yesu hawezi kuja. Ametuachia muda huu tumtumikie. Ameacha muda huu tumtumikie. Ameweka alama zake za kuja. Yesu kuja kwake hahitaji umuombee ili aje. Hahitaji maombi yako ili aje. Atakuja kwa wakati wake. Sisi tufanye kazi ya Mungu. Mungu atusaidie. Kitabu cha Zakaria. Kitabu cha Zakaria. Jamani, masomo haya nimesema tunayachunguza maandiko. Kwa nini tunafanya huduma hii? Tunajaribu kuwasaidia watu wamejaza vitu ambavyo havipo. Wanatumaini vitu ambavyo havipo. Kabla ya kusoma mstari huu, nikupe mfano halisi. Alafu nitasoma huu mstari wa Zakaria sura ya 14. Kuna tukio moja ambalo lilitokea mahali. Mwizi aliingia kwenye nyumba ya mtu. Sasa mageti yanafungwa, kuna mageti na kule ndani nako kumewekwa makufuli. Sasa huwezi kufungua geti. Yule mwizi njia aliyoiona ilikuwa ni kupanda ukuta, akatumbukia mle ndani. Alijua store iko wazi, aliingia kwenye store, akaanza kusomba mizigo kwenye store. Hawezi kupitia mlangoni, maana mageti yana makufuli mazito. Akawa anarusha penye ukuta, anarushia nje hivi, anasomba, anarushia penye ukuta, anasomba, anarushia penye ukuta, akiamini kwamba sasa nimesomba vya kutosha na mimi nitapanda ukuta, nitakwenda kuvikuta chini, hapo nianze kuvisomba kidogo kuvipeleka nyumbani. Kumbe anavyosomba hivi, kule nje kuna mwizi mwingine. Anapotupia vitu na yule mwingine naye anavisogeza. Alipomaliza kazi na kupanda ukuta, alipofika kule nje hakuna kitu. Ni habari ya kweli. Kanisa kwa kudanganywa, kusoma vibaya maandiko, tunawatumainisha watu vitu vingi kwamba kuna hiki, kuna hiki, kumbe haviko. Na mambo mengi ambayo Mungu anataka tuyafanye sasa hatuyafanyi. Mengine anasema tutayakuta mbinguni, tutayakuta mbinguni, tutayakuta mbinguni. Mungu anataka tufanye leo. Tumefundishwa vibaya, tunaambiwa tutayakuta mbinguni. Utakapopanda ukuta utakuta hamna kitu. Hamna kitu. Zakaria 14.
Nasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kama na Biblia yako itakwenda vizuri. Tazama, siku moja ya Bwana inakuja ambayo mateka yatagawanyika kati yako, kwa maana nitawakusanya mataifa yote walete vita juu ya Yerusalemu, na huo mji utapigwa, nazo nyumba zitatekwa, nao wanawake watatendwa jeuri, na nusu ya watu wa mji watatoka kwenda utumwani, ila mabaki ya watu wa mji hawatakatiliwa mbali. Hapo ndipo atakapotokea Bwana, naye atapigana na mataifa hayo kama vile alipopigana zamani siku ya vita. 4. Na siku hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima wa Mizeituni unaoelekea Yerusalemu upande wa mashariki, nao mlima wa Mizeituni utapasuka katikati yake upande wa mashariki na upande wa magharibi. Litakwako huko bonde kubwa sana, na nusu ya mlima ule utaondoka kwenda upande wa kaskazini, na nusu yake itaondoka kwenda upande wa kusini. Wengi mmesoma maandiko haya. Nabii Zakaria alikuwa ni nabii mdogo mwenye ujumbe mfupi. Ujumbe wake uliishia kipindi cha Yesu Kristo. Mungu anamuonyesha Zakaria hivi, anasema siku zinazokuja Zakaria, kutatokea vita katika Yerusalemu. Watu wa mji wa Yerusalemu watapigwa, wengine watatekwa, wengine watahamishwa. Bwana atafanya vita na mji wa Yerusalemu. Na anasema katika mstari wa 4, anasema ndipo Bwana atasimama juu ya mlima wa Mizeituni, miguu yake itakanyaga juu ya mlima wa Mizeituni, alafu mlima utapasuka. Kipande kimoja kitakwenda huku mashariki, kingine magharibi, katikati patatokea na bonde. Alafu kipande hiki nacho kitagawanyika, kingine itaenda kusini, kingine huku, na hiki nacho kitagawanyika. Kutakuwa na kipande kitakachokwenda mashariki, kingine magharibi, kingine kusini, kingine kaskazini. Mungu alimpa ujumbe huu Zekaria kwamba kanisa linakuja, Yesu ataleta kanisa, agano jipya. Atakapoleta agano jipya, wale waliomkataa watafanya vita na Yerusalemu. Lakini wakati wakifanya vita na Yerusalemu, Bwana atasimama na mlima wake, atakanyaga juu ya mlima, na ule mlima utagawanyika vipande, kingine kaskazini, kingine kusini, kingine mashariki na magharibi. Mungu alikuwa anampa ujumbe huu. Maana yake ni nini? Maana yake kusimama katika mlima. Mlima ni ufalme, mlima ni kanisa. Maana yake Bwana atasimama, ataweka miguu yake katika kanisa. Lile kanisa litapasuka vipande vinne. Vipande vinne, tarakimu nne katika Biblia inamaanisha ulimwengu, ulimwengu mzima. Alikuwa anatabiri kwamba pamoja na vita, lakini kanisa litaenea duniani. Kanisa litaenea. Bwana atakaposimama juu ya mlima wake, ule mlima utagawanyika, utapasuka vipande, litaenea kanisani. Ufalme wake, injili ya Yesu itaenea katika dunia, maana Yesu yupo katikati yao. Watu hawaelewi mlima ni nini. Ukisoma mlima katika Biblia, inazungumzia ni ufalme wa Mungu, unaitwa mlima, na wanaokaa katika Yesu Kristo wanaishi mlimani. Ukimwacha Mungu unaishi bondeni, ukimfuata Yesu unaishi mlimani. Unaposoma katika manabii habari za mlima au katika Ufunuo na mahali pengine popote, mlima ni ufalme wa Mungu, mlima ni kanisa la Mungu. Sasa watu hawajui maana haya. Wanasema Yesu atakapokuwa anakuja Atashuka kama ndege kutoka mbinguni. Atakuja hapa, atatua kwenye mlima ulioko Uyahudi, atatua miguu yake. Atakapotua hivi mlima utapasuka. Wanadhani Biblia inazungumza milima hii. Na hata humu kuna watu hawaelewi maana ya milima. Biblia inapozungumza milima, unapoishi mlimani wewe unaishi na Bwana. Maisha matakatifu uko mlimani. Bwana hapatikani bondeni. Sasa wengine kwa kutokuelewa lugha wanapanda, wanatafuta milima, twende tukaombe mlimani. Nadhani Mungu anapatikana mlimani. Wengine wamefukuzwa na majoka, wengine wamefukuzwa na mapepo, wengine wamerudi wamechanganyikiwa. Mungu hapatikani kwenye milima hii. Mungu anapatikana katika milima ya kiroho. Naweza nikawa hapa niko mlimani. Watu wanahangaika na milima. Sasa hao wanasema nini? Wanasema Yesu wakati wa kuja atateremka kwenye mlima, au mlima utapasuka. Zakaria alikuwa hazungumzi habari za kuja kwa Yesu asimamie mlima upasuke. Zakaria alikuwa anazungumza, ni nabii mdogo, alikuwa anazungumzia wakati wa Agano Jipya, wakati taifa, wakati kanisa la mitume wa Agano la Jipya wale wa kwanza wanapigwa na Herode, wanapigwa na Warumi, wanazuiliwa kuhubiri Injili, akina Petro wanauawa, wanakatwa vichwa, wengine wanauawa, akina Yakobo, vita kali katika Yerusalemu. Lakini Yesu alisimama pamoja na kanisa, yani alisimama mlimani. Akina Filipo wakawa wanaenda huku, wengine wanaenda huku, wengine wanaenda huku, wengine wanaenda huku. Warumi wanaua Wakristo ndani ya mji wa Rumi. Kanisa linaenea, kanisa linaenea, kanisa linaenea, linakwenda Europe, linakwenda Ugiriki, linakwenda huko, wanaua, wanahangaika na Wakristo ndani ya Yerusalemu, lakini injili inaenea. Biblia inasema Yesu amesimama juu ya mlima, alafu unapasuka, unapasuka, unapasuka. Na unabii ulikwisha, ulitimia. Ndio maana mlima ukapasuka mpaka umefika kwetu na sisi tumeokoka. Watu wanasubiri Yesu atakapokuja atafika kwenye mlima utapasuka. Sio kweli. Nikwambie vichekesho vya kutokujua neno la Mungu. Nilikuwa nafuatilia habari hizi. Kuna watu mataifa mbalimbali wanakwenda Israeli, maana mlima wa Mizeituni uko Uyahudi. Wanakwenda kutafuta viwanja Israeli ili wanunue, wajenge, waombe uraia Israeli, ili Yesu wakati wa kuja atakapokuwa anashukia kwenye mlima wa Israeli wawe jirani jirani. Unaona mafundisho mabovu yanavyochanganya watu. Unafikiri Yesu atafikia Yerusalemu? Atafikia kule? Yesu akifikia Yerusalemu, sisi huku atatuacha wapi? Eti sasa kama tunamgoja Yesu anakuja, Yesu anakuja, alafu atafikia Uyahudi. Sasa sisi huku Amerika watamuonaje? Afrika mtamuonaje? Huku Mbeya mtamuona Yerusalemu wakati amefikia kule Uyahudi? Ni injili za kujichanganya. Yesu anasema kuja kwake Bwana kila jicho litamuona, kama vile umeme umulikavyo toka mashariki mpaka magharibi. Yesu atakuja kwa kila mtu, wala hatakuja kwenye mlima wa Mizeituni ulioko Yerusalemu alafu sisi tuanze kutembea eti tumfuate Yerusalemu. Ni injili mbovu ya kudanganya watu. Unabii wa Zakaria kwamba Yesu alisimama juu ya mlima ulitimia, mlima ulipasuka, ufalme ulienea mpaka umefika Mbeya. Tunamjua Yesu kwa sababu mlima wa Bwana ulipasuka ukaenda vipande vipande. Unabii ulitimia. Kwa nini? Kwa sababu Zakaria alikuwa nabii mdogo mwenye unabii mfupi, ulikwisha. Hatungojei unabii huu kwamba atakuja afike Yerusalemu tuanze kumfuata Yerusalemu. Nilikuwa namuuliza mhubiri mmoja, nikamwambia sasa Yesu akifika Yerusalemu watu watafikaje? Akasema inaonekana wakati huo Yesu anakuja, teknolojia itaongezeka. Watu wote tutakuwa tunamuona kwa satellite.
Eti Yesu atakuja tumwonage kwa TV. Hii ni injili gani? Ni kushindwa kuyajua maneno ya Mungu. Usipoielewa lugha ya Mungu, Mungu anaposema mlima ana maana gani? Mungu anaposema kupasuka kwa mlima ana maana gani? Mungu anaposema Yerusalemu ana maana gani? Yerusalemu ndio kanisa. Unaposoma katika Biblia, Yerusalemu ni kanisa. Agano la Kale walijenga mji wa Yerusalemu na mule ndani waliweka hekalu la Mungu. Walisema Mungu anakaa Yerusalemu, maana ndio mji wa Mungu. Agano Jipya, Mungu hakai kwenye mji uliojengwa Yerusalemu na mikono ya watu. Mungu anakaa kwenye mji aliyojijengea yeye mwenyewe, na mji aliyojijengea ni watu waliookoka. Anakaa ndani ya kanisa. Kanisa ndilo linaloitwa Yerusalemu mpya. Ufunuo anasema nikaona Yerusalemu mpya imetoka mbinguni. Watu wanasema mji utahama kutoka duniani kuja mbinguni. Wewe ni Yerusalemu uliyetoka mbinguni, umezaliwa kutoka mbinguni. Kila mtu aliyeokoka amezaliwa kutoka mbinguni, amezaliwa kutoka kwa Mungu. Ni Yerusalemu ya mbinguni. Wewe na mimi ni Yerusalemu. Kanisa lisipojua kwamba kanisa ni Yerusalemu, wasipokujua kwamba mimi ni mji wa Mungu, Mungu anakaa ndani yetu, hawajui, wanangoja mji mwingine eti uliojengwa. Watu wanaambiwa Bwana amejenga jiji. Siku hizi wamebadilisha na nyimbo za kuimba. Kuna jiji, sio mji tena, jiji. Kuna jiji. Wanangoja jiji wakati Mungu anataka kuona jiji la watu waliookoka, watu wanaompendeza Mungu, watu wanaomwishia Mungu, watu wanaomtafuta Mungu. Mungu akae katikati ya vijana na wazee wanaompenda Mungu, ndio unaitwa mji. Shetani amewapofusha watu, wanangoja jiji eti liko mbinguni ili akakae nani? Mungu anasema mji wake Mungu ni sasa ukisema, hebu jamani, shindwa kuelewa. Mimi ni Mwalusambo. Ukisema mji wa Mwalusambo, anayekaa hapo ni nani? Namuona mapesa pale. Ukisema mji wa mapesa huu, anayekaa pale ni nani? Biblia inaposema mji wa Mungu, anayekaa kwenye mji wa Mungu ni nani? Unaposema nitakwenda kukaa kwenye mji wa Mungu, kuna Biblia inasema mahali popote kwamba utakwenda kukaa kwenye mji wa Mungu. Kanisa ndilo mji wa Mungu. Anayekaa ndani ya mji wa Mungu ni Mungu. Sisi ndio mji wa Mungu. Mungu anatembea ndani ya mji wake. Mungu anajivunia mji wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaitwa Yerusalemu mpya ambao Mungu anajivunia, sio ile ya zamani iliyojengwa na matofali na mawe na mabati. Mungu haitaki, anataka Yerusalemu ya kiroho anakokaa na kutembea. Vijana ambao wanampenda Mungu wamejitoa maisha yao. Mungu anajivunia vijana kama mji, anatembea ndani yake kama mji. Kwa nini tunabadilisha injili? Tunasema mji umejengwa alafu sisi tutaenda kutembea. Mungu amekujengea wewe au sisi tunamjengea Mungu? Biblia inasema sisi ni wajenzi. Tunasoma hatusomi? Sisi ni wajenzi. Tunamjengea Bwana mji, tunamjengea nyumba. Tunajengaje? Wewe ni tofali, wewe ni tofali, mimi ni tofali, mimi ni jiwe, wewe ni jiwe, wewe ni jiwe, wewe ni jiwe. Tunajenga nyumba ya Mungu ili Mungu akae. Tunabadilisha maandiko eti Mungu yuko kutujengea. Yaani shetani anajua tuchanganya. Tunapokuwa wajinga katika neno la Mungu, na kiroho kinapungua, na Ukristo unashuka, kumjua Mungu kunashuka, uongo unatawala, maana hatuelewi, tumekuwa wajinga. Mji wa Mungu ni kanisa. Anayekaa ndani ya kanisa ni Mungu. Haleluya. Biblia inasema safisheni njia zake, tengenezeni mji wake. Ninapojitakasa, ninapomtafuta Mungu, ninapomwishia Mungu, ninapofanya kazi ya Mungu, ninatengeneza njia za Bwana ili Mungu akija kwangu aone mahali pa kukaa, asione kinyaa, asione uchafu, atembee, apende kutembea ndani ya kanisa, maana tumemjengea nyumba.
Kanisa ni nyumba ya Mungu, kanisa ni Yerusalemu ya Mungu, kanisa ni mlima wa Bwana ambao anapenda kukanyaga miguu yake hapo. Hata ndani ya makanisa yetu, Bwana akishuka na mguu wake akikanyaga, kanisa litapasuka. Mwingine ataenda kuhubiri huko, mwingine ataenda kuhubiri huko, mwingine ataenda kuhubiri huko, mwingine ataenda. Maana Yesu amekanyaga kwenye mlima. Mlima lazima upasuke. Mungu hashughuliki na milima hiyo, hashughuliki hiyo milima, haimuhusu. Niko pale chuoni, niko pale Mantanji, alikuja mtu mmoja wa Dar es Salaam akatutembelea, tukaongea, ni mtumishi. Akasema, watu wa Mbeya mna bahati. Nikasema, bahati gani ndugu yangu? Mna milima namna hii. Ukikaa kwenye mlima namna hiyo, kuna Bwana, utukufu wa Bwana unashuka. Nikasema, hivi Yesu anashuka kwenye milima huko? Sisi kweli tunapata tabu, hatuoni milima. Yaani Yesu hapatikani kwa sababu hamna milima. Ni uelewa mbaya wa neno la Mungu, lugha ya Mungu, kuielewa lugha ya Mungu. Usipoelewa lugha ya Mungu unapotea. Mambo haya yamesababisha imani ya Wakristo iko chini, kumjua Mungu kuko chini, kumtafuta Mungu kuko chini, kutafuta mapenzi ya Mungu kuko chini. Ndio maana Biblia inasema nyumbani mwangu mtakula na kunywa. Tunapokula maneno ya Mungu tunakula, tunaposikia maneno ya Mungu tunakunywa. Watu wameshindwa kuelewa lugha ya Mungu. Kwa sababu tukifika mbinguni tutakula, tutakunywa, tutakula, tutakunywa. Wanazidi kupoteza akili. Tutakula nini sasa? Ha? Na nyama choma za kwepo na maziwa, si nini? Unaona shetani anavyowachanganya watu. Hivi kanisa kama hili lenye akili kama hii mbovu kama hii ya kwenda kunywa maziwa na nyama choma na kitimoto mbinguni, kweli linamjua Mungu? Mafundisho ya neno la Mungu, watu kulipenda neno la Mungu, kupenda mafundisho, kupenda kukaa mbele za Bwana, huko ndio kula na kunywa mbele za Mungu. Siku hizi Wakristo hawapendi kula na kunywa, hawapendi. Nenda makanisani watu hawamo, nenda makanisani vijana hawamo, nenda makanisani Wakristo hawamo, wanangoja Jumapili. Alafu wanasema kula na kunywa. Unakunywaga kula na kunywa Jumapili, siku nyingine mnakuwa wapi? Imani inatokana na kwamba hawajui kula hapa, wanadhani watakula mbinguni. Mimi nikwambie kwa jina la Bwana, mbinguni siendi kula, mimi nakula hapa. Unayengoja kwenda kula mbinguni, ngojaga. Na mafundisho haya kwa kutokujua yamepotosha imani. Sikiliza hata nyimbo zinazotungwa, watu wanasemaje? Mbinguni tukishafika wateule wakikutana, sijui nani nani, tutaelewa yote mbinguni. Watu wamekata tamaa, hawataki kuelewa mambo ya Mungu, wanaona ni magumu, wanaona Kristo mgumu, tutaelewaga tukifika mbinguni. Kama uelewi neno la Mungu hapa, kama uelewi lugha ya Mungu hapa, hata mbinguni hutapata kitu, hamna kitu. Maneno ya kujifariji baada ya kukata tamaa, tutaelewa yote mbinguni. Wimbo mzuri na tuni nzuri unapendeza na vyombo vikipigwa, lakini maneno yaliyomo ndani ni ubovu mtupu. Unangoja kwenda kuelewa mbinguni. Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana tutamuona wapi? Mbinguni hapa. Yaani mpaka muda wote unakaa humuoni Mungu, na ngoja ukamuone mbinguni. Ndiyo maisha ya Wakristo wengi walionayo, wanangoja kwenda kumuona Mungu mbinguni, hapa hawamuoni. Hata ungemuuliza Mkristo aliyeokoka, mwambie ulionana na Mungu lini, hakumbuki wala hajawahi kumuona, anangoja kamuone mbinguni. Umechelewa. Heri wenye moyo safi watamuona Mungu. Tunamuona asubuhi, tunamuona mchana, tunamuona jioni, tunamuona usiku, tunamuona. Kuna mafundisho yamepotosha watu.
Mungu atusaidie. Huduma yetu tunajaribu kusahihisha mafundisho kwa Biblia. Lugha ya Mungu wengi hawaijui. Unachukua, nimeacha mstari mingi. Kuna mstari mwingine nimewacha katika Zekaria. Unasema siku hiyo Bwana atamwaga neema juu ya watu wake, nao wataomba. Watu wanasema hiyo neema itamwagwa wakati Yesu anakuja, atawamwagia Wayahudi. Hivi neema inamwagwa mara ngapi? Mara mbili. Yesu alikuja na neema, alimwaga neema. Leo tunaomboleza, leo tunaimba, leo tunahubiri kwa sababu neema imemwagwa. Biblia inasema wataomboleza wakimwona yule waliyemchoma. Mafundisho mabovu yanasema, kwani ni sisi tulimchoma? Si waliomchoma Wayahudi? Atakapokuja Wayahudi ndio wataomboleza kwa sababu watamuona waliyemchoma. Sio kweli. Leo tunalia. Kwa nini unalia? Leo tunatubu dhambi. Sema asante Mungu, umenisamehe dhambi. Dhambi zangu zilikuua, dhambi zangu zilikutesa, dhambi zangu zilikuumiza. Ulikuweko wakati Yesu anakufa dhambi zako zikamuumiza? Ulikuweko? Unapolia na machozi na kamasi zinatoka, ulikuweko? Yesu alikufa kwa ajili ya ulimwengu, hata kama sikuwepo bado dhambi zangu zilimuumiza. Ndio maana tunalia, ndio maana tunaomboleza, ndio maana tunaabudu. Lakini mafundisho yanasema watakaoomboleza ni Wayahudi, na watu wanakubali eti wataomboleza Wayahudi. Hawajui kwamba unabii huu unatimia kwetu, hautatimia mwisho wa dunia, ulitimia ndani ya kanisa. Kwa hiyo kuto kufuata kanuni. Nimefundisha kanuni ya Biblia, mtiririko wa Biblia, kanuni ya mtiririko wa habari. Unasoma, unaanzia katikati, unaacha mambo mbele, unaacha mambo nyuma, una create, unatunga habari zako hapa katikati, kumbe sio za kweli. Nimefundisha kanuni hii ya leo, kutumia unabii mrefu na unabii mfupi. Watu wanatumia unabii uliotimia ndio wanawatishia watu nao leo. Unaona Yesu anakuja. Unaona watu wanasubiri, watu wanasubiri, watu wanasubiri. Nilikwenda kanisa moja na naenda kumaliza. Kuna kanisa moja nilikuwa nafuatilia, walikuwa na mgogoro. Walikuwa na mgogoro kanisa na mchungaji wao. Mgogoro mkubwa tu. Sasa mimi sikuwa msuluhishi, ila nikamwendea mmoja wa viongozi walio kanisa. Nikamwambia, hebu niambie mgogoro uliopo hapa ni nini hasa? Mbona mimi sielewi? Mnagombana na mchungaji, kuna nini? Unajua yule kiongozi alichoniambia? Anasema unajua huyu mchungaji wenzake kila wakihubiri wanahubiri habari za kurudi kwa Yesu. Wanahubiri, yeye tangu amefika hapa hahubiri kurudi kwa Yesu. Yaani napoambia Yesu anakuja, Yesu anakuja, ndio wanafarijika. Yesu anakuja, Yesu anakuja. Usipoambia Yesu anakuja, wanaanza sasa tunapoa. Sasa tutakuwa kazi ya kuhubiri Yesu anakuja, Yesu, ili tuwe tunachemka. Yesu anakuja, Yesu anakuja, tuwe tunachemka. Yesu anakuja. Ukinyamaza sasa tumepoa sasa. Yesu mbona aje? Nikasema huu ndio mchezo mpaka mnagombana mchungaji kwa sababu hahubiri habari za kuja kwa Yesu. Sema inaonekana amepoa. Yesu alisema mtakapoliona chukizo la uharibifu lile linalosemwa na Danieli, mwenye kusoma aelewe. Yaani ajue kwamba sasa wakati umefika. Kabla chukizo halijatokea, nikwambie Yesu haji. Tunangoja chukizo la uharibifu, na Mungu anataka kutuinua, Mungu anataka kutuponya. Haleluya. Mungu anataka kutuponya. Tuondoke katika imani mbovu, tuondoke katika mafundisho mabovu yanayotucheleweshea imani, yanayotushusha chini, yanatufanya tukate tamaa, tusiwe na uhakika. Tuna uhakika na safari yetu, tuna uhakika na wokovu wetu, tuna hakika. Mungu hakutupa Biblia iwe ya kutuchanganya. Biblia ni ya kutuongoza, inatupa uthabiti wa imani. Tumjue Mungu, tumjue Mungu na njia zake na kazi zake. Haleluya.
Nashukuru Baba yangu kwa sababu ya muda huu. Nimesema kile ambacho umekiweka ndani yangu. Yapo mengi. Kanisa la siku za mwisho, shetani analiumbisha, watu wamepoteza imani, watu hawana matumaini, watu wanasikia vitu ambavyo havipo. Tumepata matumaini yasiyo na mpango. Mungu tusaidie kukuelewa, tuielewe lugha yako, tuelewe maneno yako, tuelewe kweli yako, tusimame katika imani, tukutumikie kwa uaminifu katika jina la Yesu. Amen.